Unajua hivi karibuni WhatsApp imekuwa ni application ambayo ina vitu vingi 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 sana. Kuna watu ambao wana magrupu yao ya muhimu kwenye WhatsApp, kuna watu ambao wana messages za muhimu sana kwenye WhatsApp ambazo usingependa uzipoteze. Ungependa miaka na miaka uendelee kuziona au zina umuhimu fulani ambao kwako inaongeza value fulani. Mimi nataka nikuelekeze jinsi ya kuto kuzipoteza message zako za WhatsApp, kuto kupoteza magrupu yako ya WhatsApp hata ukinunua simu nyingine au hata ikitokea simu yako imepotea, wewe unarudisha zile message za WhatsApp vizuri kabisa. Naitwa Power Nyalusi. Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, tafadhali usahau kusubscribe. So wacha tuanze hii video kama hivi. Ili uhifadhi message zako za WhatsApp vizuri, una njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa wale ambao wanatumia application ya WhatsApp ambayo ni official. Nikisema official namaanisha umeidownload Play Store. Wewe utafanya njia inayoitwa kuchat, kubackup message. Kubackup message unaenda wapi? Unaenda kwenye setting. Najua kila mtu hii njia anaifahamu. Kama hujui ndio utazame kwa makini. Unaenda kwenye setting, unagusa sehemu imeandikwa chat. Halafu unashuka hapa chini unagusa sehemu imeandikwa chat backup. Kuchat backup ni kuzihamishia messages zako kwenye memory card au kwenye simu, muda ambao utanunua utakuwa na WhatsApp nyingine, au muda ambao kwa bahati mbaya message zako zilifutika, una restore. Ku restore maana yake ni kuzirudishia zile message ambazo ulishazi backup. Kwa hiyo unagusa hapo kwenye chat backup, unasubiri backup process iendelee hapa. Maana yake inahesabu, ikifika 100 maana yake ndio umeshamaliza ku backup hizo message zako. Baada ya kuwa umezi backup zile message, umenunua sasa simu nyingine. Kama umenunua simu nyingine, hakikisha lile faili la message ulizozi backup umelikopi kwenye storage ambayo simu mpya inayo. Wacha nikuelekeze ninachomaanisha. Kwa mfano, umekuja hapa kwenye file manager na unajua kabisa kwamba ulizi backup zile message. Kwa hiyo unagusa file manager, unaenda kwenye internal storage, unashuka chini kwenye WhatsApp, unaenda chini kwenye WhatsApp. Ukishaenda kwenye WhatsApp unagusa sehemu imeandikwa backups. Umeona hizi backups zinazoonekana hapa? Unalikopi hii file la backups, una copy file la database, una copy na file la cache. Haya mafaili matatu unayakopi. Ukisha yakopi unaenda kwenye memory card, sawa, kwenye memory card alafu unayapaste. Ukisha paste yale mafaili yako matatu kwenye memory card ambayo ni backups, chat, cache na database, nenda kapaste kwenye simu mpya haya mafaili matatu. Maana kama upo na memory card unaichomoa memory card, unaenda kwenye simu mpya unachomeka, halafu una paste haya mafaili matatu. Unayapaste wapi? Kuwa makini hapo unapopaste ili message zako zirudi na magrupu yako yarudi. Naenda kwenye phone memory pale, kwenye phone memory, kwenye internal storage ya simu mpya sasa. Shuka chini mpaka utaona kuna faili limeandikwa WhatsApp kwenye simu yako mpya. Ukifika hapa kwenye WhatsApp utafungua. Ukishafungua maana yake umesha copy kule, una paste kwenye hili faili, kwenye hili faili la WhatsApp kwenye nini? Kwenye simu yako mpya. Baada ya kupaste hapa, utakwenda sasa kuweka namba yako ya simu. Tunajua kabisa kama WhatsApp ni mpya, unaweka namba ya simu, wanakutumia zile verification code. Kuna mahali utaona pameandikwa hivi restore backup. Restore backup. Ukiona sehemu imeandikwa restore backup chat, unagusa restore. Ukishagusa restore, message zako zote zitarudi na magrupu yako yote yatarudi. Usikosee step hata moja. Ukikosea step, make sure umecomment hapo chini, mimi nitakusaidia moja kwa moja ili message zako zirudi, maana tunafahamu umuhimu wa message za WhatsApp kwa kizazi hiki. Kwa hiyo hii ni njia ya kubackup message kwenye application ya WhatsApp kwa mtu ambaye anatumia application ya Play Store. Sasa kwa wale ambao wanafahamu kabisa wanatumia GB WhatsApp au YO WhatsApp, video yenu inakuja soon. Nitawaonyesha jinsi ya kurestore hizo message. Itakuwa ni video namba 2. Ili usikose, tafadhali subscribe. Tukutane kwenye video ijayo.